Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalam ala al-hadi ila al-khairati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi al-majdi wal karamat. Amma ba'du, fanas'aluka Allahumma ya malikal mulk al-ilahu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad an takuffana min shururi al-hadithati birahmatika ya arhamar rahimin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakkir in nafa'ati adh-dhikra sayadhakkaru man yakhsha ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Allahu Akbar. Tumeanza darasa zetu kwenye msikiti wetu huu kwa aya ya 65 ya Surat Al-Hajj, kama ambavyo tunakumbuka aya yenyewe neno lake Allah Jalla Jalalu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara anna Allaha sakhkhara lakum ma fil ard Walfulka tajri fil bahri biamrihi wa yumsiku as-samaa an taqa ala al-ardi illa bi'idhnihi inna Allaha bin-nasi la raufur rahim. Alam tara, kwani hujui wewe ambaye hujui, anna Allaha, ya kwamba Mwenyezi Mungu sakhara lakum ma fil ardh, amewadhalilishia vitu vyote vilivyoko katika ardhi. Walfulka, vile vile ameidhalilisha marekebu, tajri fil bahri, zinaolea baharini huko, biamrihi, kwa amri yake. Wayumsiku samaa, na anazizuia mbingu, an taqa ala al-ardi, zisije zikaanguka juu ya ardhi, illa biiznihi, ikiwa ni kuanguka basi ni kwa idhini yake yeye Mwenyezi Mungu. Inna Allaha, kwa kweli kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, binnasi, kwa watu, la raufun, ni mpole, rahim, tena mwenye huruma. Haya maneno ya kweli kabisa katika aya ya 65 ya surati Al-Hajj, kama ilivyo au inavyoonekana dhahiri waziwazi, tukasema kwamba aya hii inazo jumla nne au sentences zipatazo nne. Kwenye darsa yetu iliyopita tukazungumzia jumla tatu, na ikiwa unakumbuka hii jumla ya tatu tukaiona kwamba ina maneno makubwa kabisa ambayo ukiyasikiza unatishika katika nafsi yako, maneno ya kweli ya ukweli ambao unafanya kiwiliwili cha mwanadamu kisisimke kwa sababu ya maneno hayo ya kweli kweli kabisa. Hebu nisikilize tena vizuri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema wayumsiku samaa, na anazizuia mbingu, antaka ala al-ard, zisije zikaanguka juu ya ardhi hii yetu tunaoishi, illa biiznihi, basi ikiwa ni kuanguka basi zitaanguka kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukaifuatanisha aya hii na aya nyingine zifuatazo, na kuomba usilale kijana unayelala, usilale, amka unisikilize kwa makini. Aya ya kwanza ni aya ya 32 katika surati Al-Anbiya. Akasema Allah jalla jalaluhu, waja'alna as-samaa saqfan mahfudha, na tumeifanya mbingu, na kwa sababu ni saba tunasema tukazifanya mbingu ni sakafu iliyohifadhiwa. Ko juu huko kuna mbingu saba, sakafu iliyohifadhiwa ambayo ni sakafu ya ardhi yetu hii. Lakini wahum, hawaja wa Mwenyezi Mungu, an ayatiha, kuzihusu hizo mbingu kuwa ni sakafu iliyohifadhiwa, mu'riduna, wana kwenda kinyume na kuipinga hiyo miujiza ya Mwenyezi Mungu, hawaielewi. Mwanadamu hajakaa Akafikiria kwamba juu kuna mbingu saba, sakafu ambayo Mwenyezi Mungu ameihifadhi iko juu. Siku zile nikatoa ishara ya sakafu hii, sakafu ambayo chini tuko sisi binadamu. Sakafu hii imezuiliwa na nguzo, hata weza ukazihesabu 1, 2, 3, 4, na hizi kuta zimehifadhi ile sakafu ili isianguke juu yetu. Walakin mbingu saba zilizo juu zimehifadhiwa ni nani? Hata ambazo hazianguki. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatukumbusha, waja'alna as-samaa saqafan mahfudha, tukazifanya mbingu ni sakafu iliyohifadhiwa. Hum ayatiha mu'ridun, miujiza iliyoko mbinguni wanaipa nyongo, hawajaizingatia bado. Lau kama mwanadamu angelikuwa ni mwenye kuzingatia, pia ingelikuwa saa zote anapotembea yuangalia juu, ili mbingu isije ikamwangukia, kwa sababu hakuna kitu ambacho kimezuilia mbingu isianguke ila uwezo wake Allah jalla jalal. Hiyo aya ya kwanza tuliyofuatilizia na aya hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba anazizuia mbingu zisije zikaanguka. Aya nyingine ya pili, aya ya 41 katika surati Fatir, Allah jalla jalalu akasema maneno yafuatayo, na nina hakika kwamba bado mnakumbuka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazizuia mbingu, anaizuia na ardhi, an tazula, zisije zikaondoka. Wala inzalata, na lau kama zitaondoka, in amsakahuma min ahadin min ba'di, hakuna anayeweza kuzizuia baada ya Mwenyezi Mungu kuziatilia. Innahu, kwa hakika yeye Mwenyezi Mungu jalla jalalu, kana daima haliman, mpole kwa waja wake, ghafura, tena mwenye kusamehe. Lau kama si upole wake, ingelikuwa saa zote awatia adabu waja wake, lakini mpole na yuwasamehe, kwa sababu lau kama kila anayefanya makosa huondolewa, ingekuwa hakuna binadamu katika ulimwengu huu, kwa sababu hakuna mwanadamu asiyekosea. Lau kama kila mwanadamu akikosea yuondolewa, ingelikuwa kila siku tuangaliana, mwenzetu yule yuwapaishwa juu, yuwapaishwa juu, huyo jamani, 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 huyo pelekwa juu, siengo yopelekwa wapi? Au angelitukuliwa akapelekwa mpaka baharini, akaenda akarushwa juu, akaatiliwa, akaanguka majini. Kama yuwajua kuogelea, kuna malaika amemshikia rungu, kila akiinua kichwa ko arudishwa ndani, kila akiinua kichwa ko, marungu matatu tu ashakufa. Ingelikuwa hakuna binadamu katika dunia. Walakin kwa sababu ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwenye huruma, ndio bado tuko ulimwenguni, kila mmoja angojea kuondoka kwa siku yake, kila mmoja yuongojea kuondoka kwa siku yake, kwa sababu kila mmoja amepangiwa siku yake ya kuondoka. Silo hilo tu, leo nitawaongezea maneno mengine huko mbinguni makali kabisa, halafu mwishowe Tutakuja kwenye aya ya 27 ya surati An-Nazi'at. Mnaijua aya 27 ya surati An-Nazi'at?
فإذا
Najua mumehifadhi surati An-Nazi'at. Naam.
جاءت الطامة.
Ha? Sio aya 27 hiyo ya surati An-Nazi'at. Aiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia sisi, alianza kuambia wale watu wa Makka, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a antum ashaddu khalqan am as-samaa. Unasimama hapo tu usemi banaha, banaha inasoma peke yake. A antum, je nyinyi, ashaddu khalqan, muna umbile lililogumu zaidi, am as-samaa, au umbile juu ni la mbingu? Jiangalie wewe mwanadamu na mbingu, nani ambaye umbile lake ni gumu zaidi? Mwanadamu ameumbwa na nini? Na Adam peke yake ndiye aliumbwa na mchanga. Wewe umeumbwa na mchanga pia? Wewe umeumbwa na nini? Na wala si manii, tone la manii. Tone la manii lilitoka wapi? Ha? Lilitoka maungoni mwa baba. Sasa binadamu anakaa maungoni mwa babake,
يخرج من بين الصلب.
yakhruju min baini sulbi wa taraib. Sasa mbingu ziko kule juu, na mwanadamu ambaye ameumbwa kwa tone la manii, ni nani ambaye umbile lake ni gumu zaidi? Sisi hatujaziona mbingu, lakini mwanadamu tumemuona. Tumemuona baada ya shazaliwa mamake. Kabla hajazaliwa mamake tumemuona? Hatukumuona. Twasema tu kwamba binadamu anatoka kwenye tone la manii. Tone la manii latoka kwa baba, laingia kwenye uzao wa nani? Wa mama. Kunaungana huko tone la manii na yai, halafu vinatengenezwa mtu. Mtu huyo anabakia katika uzao wa mamake, anakawe hapo miezi 9, yuko huko, anakula kupitia katika pipe. Pipe zatoka wapi? Zile pipe anazotulia mwanadamu zatoka wapi? Na zatoka wapi ati? Ha? Haya, zitengenezwa pipe, ameunganishwa nazo mwanadamu kutoka katika uzao wa mamake. Ile pipe inakwenda mpaka inaungana na yule mtoto, mtoto yuala kupitia hapo. Pipe ikikatika hakuna mtu. Na mbingu Mwenyezi Mungu aziweka wapi? Juu. Na akatuambia wabanaina fawqakum sab'an shidada, tumeweka juu yenu, tumejenga juu yenu mbingu saba madhubuti, ziko huko juu. Mwanadamu anaogelea katika uzao wa mamake, kisha aje atolewe. Siku ile ya kutolewa mpaka kuwe na kina mama hapo wamngojea, wampokee. Peke yake akitoka hawezi kujifanyia chochote. Kina mama wako hapo, huyu huku, huyu huku, huyu huku, mamake hata hajijui. Mama yuambiwa piga pumzi, tena ongeza, tena ongeza, hampokee, mtoe. Ndio Mwenyezi Mungu anauliza, antum ashaddu khalqan am as-samaa? Jawabu nini? Nahnu ashaddu khalqan am as-samaa? Tawa samawat ashaddu khalqan minna sab'an shidada fawqana. Na Mwenyezi Mungu anazizuia huko zisije zikaanguka, maanake zikianguka zaanguka juu yetu, anazizuia. Mwanadamu akizaliwa yuko hapa, ashasikiliwa, ashikiliwa mamake, wewe anyonyeshwe mpaka awe mkubwa. Akishakuwa mkubwa, saa nyingine za kwambia swali, akasema swali nini? Swali wewe bwana, ashasahau, manake hajui watoka wapi. Angelikuwa yuwajua mimi natoka wapi, asingesema maneno haya.
Tunasema maneno makubwa, manake mwanadamu bado hajamjua Mola wake, na Mwenyezi Mungu anatupa maneno ya kweli kabisa ili tupate kumjua, lakini bado hatujamjua. Tufungue msahafu aya ya pili ya surati Ar-Ra'd. Allah jalla jalalu anasema maneno yafuatayo: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah ni Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye rafa'a as-samawati, ameziinua mbingu saba ziko juu yetu, bighairi amadin, pasi ya kwamba kuna nguzo, tarawnaha, na nyinyi mnaziona. Kama huoni toka pale nje uangalie juu. Kama macho yako hayaoni vizuri, nunua darubini, halafu uipeleke ile darubini mpaka nino ya mwisho kabisa, halafu uangalie juu. Juu kuna mbingu saba, utaziona wewe. Wale wanaosafiri kwenda alhajj siku hizi wanasafiri rahisi, wanapanda ndege. Ndege inaruka inaogelea angani. Ni kweli au si kweli? Inaruka inaogelea wapi? Angani. Ardhi iko chini, juu kuna mbingu, yeye anaogelea angani. Na pilot, labda ile ndege imebeba watu 300 wamo humo, wanatarajia kwamba atakayewafikisha Maka ni nani? Yule anayekwenda anakuwa ndani ya ndege, ushaona? Halafu ndege airport inaruka hiyo, matumaini ya wale wasafiri wanamtumaini nani? Allah au pilot? Mbona mnakhtalifiana? Wanamtumainia pilot au wanamtumia Allah? Wanaomtumainia Allah ni wachache sana, lakini wote wanamtumainia nani? Yule pilot. Ndio maana wanasema tunataka pilot mzuri, tunataka pilot mzuri, tutafutieni pilot mzuri. Wanatafutiwa pilot mzuri kabisa, mwenye matepe na msaidizi wake na wasaidizi wake wengine. Haya, Changamwe kule, halafu ageuze. Watu hawana wasiwasi kwa sababu tuna pilot mzuri. Walakini zile ndege zilizo na pilot mzuri, nyingine za kuruka pale pale ikafanya nini? Ikaanguka. Na pilot wao mzuri, pilot wao mzuri. Wakaambiwa samahani, we are very sorry. Mko very sorry nini bwana nyinyi? Niliwaambia tafuteni pilot mzuri. Haya, wale wanaokwenda huko, ndege inakwenda, mbingu ziko juu, ardhi iko chini, mbingu juu, ardhi chini, mpaka maneno Jidda wateremshwe. Wengine husema alhamdulillah, lakini wengine humfuata pilot ukampa mkono, ah, wonderful wonderful, kampiga piga, wonderful. Pengine kukiona chochote, kwa sababu awapeleka vizuri. Walakin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rafaa samawati bighairi amadin tarawnaha, ameziinua mbingu pasina nguzo, na nyinyi nyote mnaziona. Kama hujaona ndugu yangu, toka nje, nunua darubini uangalie mbingu ziko wapi. Ardhi hii tunayo, twaifanya vile tutakavyo. Hii ardhi tutafanya tutakavyo, mbingu ziko juu. Mwenyezi Mungu kule mbinguni ameweka malaika wake, ndio wakazi wa kule. Wewe ukitaka kwenda huko kileo si rahisi kwenda, na lau utataka kwenda wewe mpaka uvalishe vitu vingine, Uchukue na gesi yako kwenda nayo huko juu, kwa sababu kuna pahali ukifika hupati nini, gesi ya kukusaidia. Mpaka ubebe mitungi yako uende nayo huko kama wataka kwenda. Hizo mbingu tunaziona. Kisha Mwenyezi Mungu anasema thumma stawa ala al-arsh, kisha Mwenyezi Mungu akatawala juu ya arsh. Arsh ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu kilichoko juu kabisa. Mbingu ni sakafu ya ardhi hii, arsh ni sakafu ya mbingu, na Allah jalla jalalu yuko juu ya mbingu, ametawala huko juu ya arsh, ametawala huko. Mambo makubwa haya. Mbingu ziko saba, kutoka hapa mpaka uwingu wa kwanza kutaka kwenda wewe, safari yako ya kawaida miaka 500. Miaka 500 mara saba mingapi hiyo? Naam, 3500. Ndipo ufike wapi? Kwenye mbingu ya saba alikokwenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka akafika Sidratul Muntaha kwa usiku mmoja. Alitoka Makka mpaka Baitul Muqaddas. Baitul Muqaddas akaletewa Miraji, Jibril akamwambia twende, yeye akaingia kwenye Miraji. Jibril hana haja ya nini? Ya Miraji. Twende zetu, wakenda mpaka wingu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, usiku huo huo mmoja. Na kwa usiku huo huo akarudi. Lakini safari zetu za kawaida nahitaji ya miaka 3500. Huoni ni miujiza hiyo? Ni nani asiyekubali kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alifika Sidratul Muntaha? Nani asiyekubali? Inue mkono. Ni nani aseme mimi am against? Nani? Kwa sote tunaamini kwamba alifika Sidratul Muntaha kwa usiku mmoja, lakini sisi tukitaka kwenda miaka 3500. Ni tofauti iliyoje hiyo, kubwa kabisa. Hebu itukue ile speed, ilikuwa speed ya aina gani ya tofauti baina ya miaka 3500 na usiku mmoja? Ilikuwa ni spidi ya aina gani? Kama wewe hujamjua Mungu, basi atakaomjue. Tuje katika aya nyingine, aya 10 na 11 katika sura Luqman. Allah jalla jalaluhu anasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Khalaqa as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Kule amesema rafa'a as-samawati, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Hapa akasema khalaqa as-samawati bighairi amadin tarawnaha, ameziumba mbingu pasina nguzo. Ni nani aweza kutengeneza nyumba isiyokuwa na nguzo? Nyumba anaijenga haina nini? Haina nguzo, iko angani na iwajenga tu. Nani huyo? Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ameziumba mbingu pasi na kutumia nguzo za aina yoyote, mpaka akamaliza kuzijenga mbingu na ziko huko huko juu, akawakalisha na malaika huko juu. Halafu wa alqa fil ardh, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka katika ardhi hii rawasia, vigingi. Ameweka vigingi juu ya ardhi hii, antamida bikum, isije ardhi hii ikienda mirengo mirengo na nyinyi mko juu yake. Tunajua mirengo mirengo, ikawa inakwenda namna hii mrama.
Kama si vigingi vilivyowekwa na Mwenyezi Mungu, ardhi ingekuwa inakwenda mrama, kwa sababu iko angani inaogelea. Mwaonaje vile vile vyombo vinavyosafiri angani kukiwa na mawimbi? Zile vyombo vya matanga vile, ya barabara zikasema bado irudi hivi, barabara hizo, lakini wale watu wazima azuia kabisa. Lakini hiyo marekebu iko wapi? Iko kwenye maji, hata na yeye wazuia. Ni kweli hiyo? Yeye yuko kwenye maji, lakini barabara zafanya nini? Ongeza spidi
Ya moto.
ya moto. Naam, aona raha kwamba inakwenda hivi. Lau kama si vigingi vilivyowekwa ni Mwenyezi Mungu, ardhi ingekuwa inakwenda mrama. Saa zote twaiona ikienda mrama, na tunaona wakati mwingine hutushtua Mwenyezi Mungu, ardhi ikapata mtetemeko, ikayonga kidogo, hata asiingie msikitini akaingia msikitini, asiyekwenda msikitini pia huja msikitini. Umeiona? Umeiona? Bali huangusha na majumba, huangusha na nini? Na majumba. Nyumba zilizojengwa madhubuti na zikaanguka, nyingine zikapasuka. Mwenyezi Mungu atushtua tu kwamba nyinyi musahau, mmesahau hiyo ardhi iko angani tu inaogelea. Msisahau, msisahau kwamba kuna Mwenyezi Mungu anataka kuabudiwa. Ndio ule mtetemeko ule. Mwenyezi Mungu akaleta vigingi katika ardhi, ni yale majabali. Sisi tuna milima juu ya ardhi hii. Mlima mkubwa kabisa duniani uko wapi? Wapi? Ha? Wapi? Asia. Asia mlima gani?
Everest.
Everest ni Asia hiyo. Mlima wa Everest uko Asia?
Far East.
Ha?
Far East.
Far East. Si ndio huko Asia, ndio Far East huko.
Ndio Everest uko.
Mlima Everest uko wapi? Mimi nilikuwa nadhani uko Marekani. Hauko Marekani. Uko wapi? Tibet. Tibet ni Asia. China huko. Haya, mlima mkubwa uko huko. Hapa kwetu tuna milima mingapi? Tuna Mount Kenya, tuna nani tena?
Mount Kenya.
Kilimanjaro na nini tena? Vyote hivyo ni vigingi. Ni vigingi Mwenyezi Mungu amevipanga huko huko huko, ili ardhi katika mizani isije kafanya nini, ikayumba ikayumba. Yamekita hivyo vigingi. Antamida bikum, isije ardhi ikayumba yumba pamoja nanyi mko juu yake, ikawa mnaogopa kukaa katika ardhi hiyo. Wabatha fiha, na akaeneza katika ardhi hii min kulli daba, kila aina ya mnyama. Wa anzalna minas samai maan, na tumeteremsha kutoka juu mawinguni kuyateremsha maji. Faambatna fiha, tukaotesha katika ardhi hiyo min kulli zawjin karim, na kila aina ya mmea ulio mzuri kabisa. Yote hayo ni mambo ametufanyia Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye wataka nini kwetu? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Hakuwaumba binadamu wala majini ila anataka aabudiwe tu, anataka aabudiwe. Kila kitu amewawekea waja wake, lakini yeye anataka wamwabudu tu. Kuna wengi wasioabudu, na asiyeabudu ni mtu asiyekuwa na shukurani. Na Qur'ani inasema wa qalilu min ibadiya ashakur, ni wachache miongoni mwa waja wangu walio na nini? Na shukurani. Wachache kabisa. Ambaye anamshukuru Mola wake ni wachache kabisa, wengi hawana shukurani.
Wanafanyiwa mambo mazuri mazuri kabisa kama hayo, ya kwamba Mwenyezi Mungu amewakalisha juu ya ardhi hii, lakini hawana shukurani. Aleta mvua, mvua yasababisha mazao, lakini hawana shukurani, wala maembe, machungwa, madanzi, nini, kila kitu, lakini bila ya kusema nini, hata alhamdulillah hasemi, hata shukurani hana. Hayo ni maneno mawaidha kutoka kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mola wetu yuko wapi? Yuko wapi Mola wetu? Ametawala juu ya arshi. Arshi iko wapi? Juu ya mbingu saba. Mbingu saba ziko wapi? Ziko juu yetu sisi, na sisi tuko juu ya hii ardhi. Kwa Mwenyezi Mungu kule aliko anataka sisi tumwabudu, hana haja na kitu kingine. Kila kitu ameleta kwetu sisi, ni sisi tu tunakosa shukurani. Tuje katika aya nyingine. Nimesema leo ni habari za mbinguni tu, manake bado tumemsahau sisi Mola wetu. Aya ya 5 ya surati Sajda, aya ya 5 ya surati Sajda. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yudabbiru al-amra minas samai ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Yudabbiru al-amra minas samai ila al-ard, anayapanga Mwenyezi Mungu mambo na kuyasimamia. Anatoa amri zake kutoka mbinguni, amri zinakuja katika ardhi hii. Kisha amri za Mwenyezi Mungu hizo baada ya utekelezaji wa watekelezaji, mengine yanarudi kwake Mwenyezi Mungu katika siku ile ile, fi yaumin, katika siku moja ambayo mikdaruhu, kiwango chake siku hiyo kwa Mwenyezi Mungu, alfa sanatin mimma ta'udun, ni miaka 1000 yenu mnaohesabu nyinyi. Siku moja kwa Mwenyezi Mungu ni miaka 1000 kwetu sisi. Changamka kabisa. Siku moja kwa Mwenyezi Mungu ni miaka 1000 kwetu sisi, ndio siku moja kwa Allah Jalla Jalal. Nani mtaalamu wa hesabu hapa? Nataka kumpa hesabu yangu. Nataka mtu mmoja aniinulie mkono. Najua nyote ni wasomi hapa. Aniinulie mkono nimuulize live ili watu wengine wapate faida. Nani? Haya, inueni mkono bwana. Mwenye ainue mkono mmoja, aseme mimi bwana. Nani? Wewe. Asimama watu wakuone. Huyu kijana asema atajibu swali langu. Akikosa msaidieni, eh? Siku moja kwa Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni miaka 1000. Mwanadamu ambaye ameishi miaka 70 katika ardhi hii, kwa Mwenyezi Mungu amekaa muda gani? Na amekaa nusu saa. Siku nusu saa ya hapa au nusu saa ya kwenye Mwenyezi Mungu? Kwa Mwenyezi Mungu. Hebu hesabu kidogo tuambie. Eh? Siku moja kwa Mwenyezi Mungu akihesabu siku moja, sisi kwetu ni miaka 1000. Ni nani katika sisi anayeishi miaka 1000? Hatuna taban. Chanaelewa? Sasa mwanaadamu ambaye leo yuko hapa duniani ameishi miaka 70, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ameishi muda gani? Na 14 minutes,
14 minutes.
14 minutes, dakika 15.
ambazo ni dakika 15 kwa Mwenyezi Mungu. Ni nani anakubali hesabu hiyo?
Sawa sawa,
Na
ni 14.8 something.
Iko sawa?
14.8 au 15
Dakika 14, dakika 15 hivi kwa Mwenyezi Mungu.
round figure ni 14.8
La, hesabu yake si sawa.
Naam. Iko sawa?
La,
Si sawa? Haya.
unachukua miaka 1000 unaigawanya mara 24, yaani siku moja na masaa 24. Miaka 1000 unagawanya mara 24, utapata hesabu saa moja kwa Mwenyezi Mungu. Hesabu yetu ni miaka 41 na miezi 8. Kwa hivyo mtu akiishi miaka 63 ameishi kama saa moja unusu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Naam. Kwa hivyo saa moja ni miaka 41 na miezi 8.
thousand divided by 24 itakuwa ni 41.
Na hesabu yenyewe ni kwa unachukua miaka 1000 unagawanya mara 24, maanake siku moja kuna masaa 24, utapata hesabu hiyo.
41 itakuwa ni 1 hour,
Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu atakuwa ameishi muda gani?
Ikiwa ataishi miaka 63 atakuwa ameishi saa moja unusu.
Kwa Mwenyezi Mungu ameishi saa 1:30 peke yake.
70.
miaka 70.
70.
Mimi nimesema miaka 70, lakini
70
Itakuwa saa moja unusu imezidi kidogo.
saa 1:30 na
divide, divide, divide by 70, 14.
lolote itakavyokuwa. Kwa hivyo mwanadamu kwa Mola wake anaishi muda mfupi mdogo sana, pamoja na maringo yake aliyonayo na kiburi chake alichonacho, lakini kwa Mwenyezi Mungu si chochote si lolote, kwa sababu hata siku moja hafikishi, sio? Hafikishi hata siku moja kwa Mwenyezi Mungu. Naam. Naam. Nabii Nuh ameishi siku moja. Nabii Nuh hapa kwetu ile kazi ya dawa, wacha kuzaliwa, kazi aliyoifanya ya dawa ameifanya miaka 950. Huko nyuma alikuwa shazaliwa bado, ameshazaliwa mpaka amekuja mpaka akapewa utume, na baada ya gharka aliishi tena miaka ni siku nyingine, ushaona. Lakini ile kazi aliifanya miaka 950, kazi ile kufanya kazi ya dawa. Labitha fihim alfa sanatin illa 50 ama, anafanya kazi ya dawa. Ndugu zangu, jamaa zangu, muabuduni Mwenyezi Mungu. Hiyo dawa yake amefanya miaka 950. Ondosha ya kuzaliwa kwake mpaka kupewa utume, ondosha ya kuingia kwenye jahazi siku za gharka mpaka kuja jahazi kuja kukaa tena ya hapo aliishi miaka mingapi hakuna ajuaye. Tumeelewana nafikiri? Naam. Lakini mwanadamu wa kawaida kama sisi ambao leo ukifika miaka 70 wewe ushazeeka manake hapo, ambapo kwa Mwenyezi Mungu hata nino siku moja hukumaliza, sio?
Saa moja unusu na kidogo.
Saa 1:30 na kitu au hivi.
Kata.
Haya, naam.
Kata.
Ha?
Kata.
Wakataa wewe?
1000 divided by 12.
Ndio. Huyo kijana anakataa hapo.
Divide by 12.
Anakataa. Anasema hizo pia nyingi hizo. Wewe umesema siku 10 na muda gani?
14. 14 minutes.
14 minutes only. Atakuwa ameishi kwa Mwenyezi Mungu umri wake. Hiyo miaka 70. Haya. Ikhtalafa alulama. Ni kawaida ulama kufanya nini? Kukhtalifiana. Muhimu tukifika nyumbani kila mmoja afanye nini? Afanye hisabu. Walakin huwa ni muda mchache sana anaoishi mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana yuamuonea huruma.
Ile masaa.
Ndio maana yuamuonea huruma, maana si chochote si lolote.
Hata ile masaa kupanda juu vile ile 300, 3500 divide by 24 itakuja masaa 146 pale 300 3500 ni mwanadamu kupanda juu.
Kwenda juu. Ala kuli hal, si chochote si lolote. Pamoja na maringo yake ile nayo. Yeye akifika miaka 70 tayari ashakuwa mtu mzima. Hajiwezi. Akiambiwa baba watoto vipi? Ah, tulaleni. Hajiwezi. Allah Jalla Jalalu Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Siku moja kwa Mwenyezi Mungu miaka 1000 kwa mwanadamu. Yeye mwanadamu mwenyewe haishi miaka 1000. Kwa hivyo miaka 1000 kutakuwa kumeishi viumbe wangapi? Kumeishi viumbe wangapi miaka 1000? Miaka 1000 kumeishi viumbe wangapi? Si wengi hao ndani ya miaka 1000, ambapo wote hao kwa Mwenyezi Mungu wamekaa siku moja. Tukizungumza masala ya Mungu tunazungumza mambo makubwa kabisa. Tunazungumza mambo makubwa kabisa ili watu wawe na heshima na yule Mungu wao aliyewaumba. Tunazungumza mambo makubwa kabisa ambayo ukisema kweli ukiyafikiria wewe utakuwa na heshima sana kwa Mola wako. Tuje kwenye aya nyingine inayotuzundusha mambo makubwa. Kwenye aya ya kwanza mpaka aya 4 katika surati Taha, akasema Allah jalla jalalu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula. Akaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Taha. Ni nini maana ya Taha? Ikhtalafa al-ulama kadhalik, kila mmoja asema lake, lakini akaambiwa ma anzalna alayka alqur'ana, sisi hatukukuteremshia wewe Qur'ani ewe Muhammad, litashqa, ili upate shida katika maisha yako. Manake ilikuwa mashallah ataka kuihifadhi papo hapo hapo hapo, aifanyie kazi hapo hapo na hapo hapo, watu wafanye kuandama hapo hapo. Ambaye hataki kuandama anaona dhiki kabisa. Akaambiwa ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukukuletea Qur'ani ili upate shida wewe. Hii kuja kwa ajili gani? Illa tadhkiratan liman yakhsha. Qur'ani imekuja ni mawaidha kwa anayemuogopa Mwenyezi Mungu, asikize maneno ya Mola wake. Ikiwa ni mcha Mungu aanze kuwa na kicho na Mola wake. Ni mawaidha, yasikupe shida na tabu. Wewe toa mawaidha, atakayefuata afuate, asiyetaka shauri yake. Mimi nitakuja onana naye, ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo sisi tukikaa, kazi yetu ni kutoa mawaidha. Kama hiyo aya za Mwenyezi Mungu tutakusomea Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula ar-rahman ala al-arshi istawa. Wewe unaingia na kuingia akili mwako, unahifadhi, unafuata vile anavyotaka Mola wako. Mimi nishamaliza kazi yangu nda zangu, na mimi nikapumzike, nikatafute chakula nile, nilale kidogo, mpumzike. Nishafanya kazi yangu. Sasa ibaki aliyebakia nani? Wewe ambaye umeyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Je, utayafuata au hutoyafuata? Siwezi nikaja tena, je, mshayafuata nyinyi yale maneno? Si kazi yangu hiyo. Ushayafuata wewe? Wewe ushafuata wewe, hiyo si kazi yangu. Kazi yangu ni kusimama pahali nikatoa mawaidha wewe, ambapo hukupajua nikakutafsiria wewe, kisha wewe mwenyewe uyafanyie nini? Uyafanyie kazi. Ndiyo majukumu aliyopewa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ndiyo majukumu ambayo wafuasi wa mitume wanatakikana wayafanye. Hawatakikani ashike kikoto. Mbona zile aya za jana hukuzifuata wewe? Sio kazi ya dai ila Allah. Kazi yake ni kutoa mawaidha tu. Sisi sote tunkuja hapa kwa khiari yetu. Mimi ninakuja kwa khiari yangu, nyinyi mkuja kwa khiari yetu, kwa maana ya kwamba mwapenda maneno ya Mola wenu.
Sasa ushayasikia maneno ya Mola wako, ila bakia nini? Na kuyatekeleza wewe mwenyewe. Maadamu uyafuata wewe mwenyewe, basi yatekeleze wewe mwenyewe. Usije ukashikiwa na nini na gongo tena. Mbona wampiga huyo? Huyo hataki kuswali. Ushaelewa? Wewe mwenyewe. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan, ni mawaidha kwa mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Yatoka wapi mawaidha hayo? Tanzilan, ni uteremsho, mawaidha yaliyoteremshwa mimman, kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye amefanya nini? Khalaqa al-ardha, ameumba mbingu, ardhi, wassamawati al-ula, na mbingu zilizo juu, jamu ya alia. Alia ni kitu kilicho juu, nikisema ula, juu zaidi. Muumba mbingu, mbingu zilizo juu zaidi, ambapo wewe binadamu hivi hivi tu huwezi kwenda huko. Lakini malaika wanakuja wakirudi, wanakuja wakirudi, wengine tunaumuhumu wamewekwa watuangalie sisi. Mbingu zilizo juu zaidi kabisa, juu, na Mwenyezi Mungu yuko juu zaidi mwenyewe, lakini kila kitu yuwaona huko, kila kitu yuwaona, akuona na wewe kiumbe dhaifu mdogo kabisa, ambapo ukitaka na usuluhivu wako aweza kumleta kiumbe malaika tu. Kwa mfano akaja akamgeuza binadamu akashuka neno mbele yako, akakuuliza wewe ni nani wewe? Ukija ukimwangalia, mbona simjui huyu. Kuuliza wewe ni nani? Wewe waniuliziana, nakuuliza tu maanake nakuona uenda kijeuri jeuri. Sasa mimi ninatumwa nikufuate wewe. Nimetumwa nikufuate, nikutukue hapa, nikupeleke Tibet, nikakuweke huko. Anaweza kufanya hivyo. Nikupeleke wapi? Tibet, nikakuweke huko. Maana umezidi mno wewe. Chagua baina ya kupeleka Tibet au niipasue ardhi nikuingize ndani. Wataka wapi? Wewe utasema wataka wapi? Sasa unasema nataka Tibet. Kwa nini uko Tibet? Useme niweke hapa hapa karibu, ifukue, ipasue ardhi niingie, uizibe. Hakukaliki huko. Yawezekana au haiwezekani? Yawezekana kabisa. Yawezekana kabisa. Kwa hivyo Qur'an, mawaidha kutoka kwa Mola wetu. Mola wetu nani? Aliyeumba ardhi na mbingu. Ardhi ndio hii, mbingu ziko juu ajabu, pahali juu kabisa kabisa. Leo utataka kwenda wewe haiwezekani. Samawati al-ula ziko huko juu. Masaa yangu nayo nakwenda mbio. Leo tuko mbinguni tu. Asikiliza maneno mengine ya kutisha basi yanakuja. Aya 104 ya Surat al-Anbiya. Allah Jalla Jalalu anasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yawma natwi as-samaa katayi as-sijilli lilkutub. Ikumbukeni siku ambayo natwi as-samaa, tutazikunja mbingu, katayi as-sijilli lilkutub, kama kukunja kurasa za kitabu. Ushasoma kitabu chako wewe, ushafika pahali siwatie alama, alafu wafunga waeka. Mwenyezi Mungu ndivyo atakavyozifanya mbingu. Hivi sasa ziko huko, lakini ikifika, ishafika ile siku yake, atazikunda bwana. Zikikundwa mbingu, je, hao waliokuwa kwa mbinguni watakwenda? Hii ardhi haitokunjwa hii. Mnajua ardhi itafanywa nini? Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka.
Hii ndivyo itakafanywa, hii ardhi itafanywa hivi, ponda ponda, ardhi ya pondwa pondwa. Wewe uko wapi? Wahumilatil ardu waljibalu fadukkata dakkatan wahidatan fayawma idhin waqa'atil waqi'. Tatukuliwa ardhi na majabali vigongwe mgongo mmoja, vilipuke vipande vipande. Waina hadha linsan, mwanadamu atakuwa yuko wapi? Yule ambaye alikuwa jabari hataki kusikia, yeye atakuwa yuko wapi? Mbingu zitakunjwa fa yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutub kama badana awwala khalqin nu'idu, kama tulivyoanza mwanzo wa kuumba tutarudisha vile vile. Kwa mbingu kabla hazijaumbwa kulikuwaje? Ardhi kabla hakuna kulikuwaje? Vile kulivyokuwa kutarudi hivyo hivyo, kutarudi hivyo hivyo kulivyokuwa mwanzo, kabla hakuna mbingu wala hakuna ardhi, kutarudi hivyo hivyo kulivyokuwa, wala hakuna matatizo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kama tuelewana nasema nini? Kama tuelewana Mwenyezi Mungu anasema nini? Vile ambavyo kulivyokuwa kabla mbingu hakuna, ardhi hakuna, kutarudi hivyo hivyo baada ya Mwenyezi Mungu kuziondoa mbingu na ardhi, takuwa vile vile kama mwanzo. Walakin aina hadha al-insan, huyu mwanadamu yuko wapi? Aliyekuwa na kibri, aliyekuwa akisema wewe hunijui mimi, uliza wenzio utaambiwa. Kaulize wenzio utaambiwa mimi ni nani, kama wewe hujui. Wengine husema nenda Standard Bank ukaulize fulani ni nani, manake zinjaa huko senti zake huko, aogopewa huko, akionekana huko watu zuu, apitishwa. Ndio maana husema maneno haya, nenda Standard Bank ukaulize fulani ni nani, utaambiwa mimi nani huko, kama wewe hujui. Watu wakifika kule wala hataonyeshwa hiyo account, taonyeshwa siri za watu, wewe huwezi kuonyeshwa. Lakini ajigamba kwa sababu kule benki wajulikana yeye ni nani, kama wajulikana huko, lakini sisi hatukujui. Kuna watu wa mapesa yao, lakini kuna watu hawajui. Ni kweli au si kweli? Hawajui kabisa. Pishana naye kama kawaida, za kumpiga kumbo. Ah, wewe unipiga kumbo mimi hunijui. Kwani wewe nani? Si uniambie wewe nani kwani? Siku nyingine usifanye mambo haya. Naweza kukuletea watu sasa hivi wakakuadhibu wewe. Wanadamu ndivyo walivyo hivyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko siku atazichukua mbingu zake azikunje mwenyewe aziweke. Ardhi yake ashatoa amri, ishapondwa pondwa wewe. Haya, wewe mwanadamu wewe, hauko wapi na wewe huo? Mwenyezi Mungu anasema wa'dan alaina, hiyo ni ahadi juu yetu ya kwamba tutayafanya hayo. Inna kunna fa'ilin, tutayafanya hayo. Wala nitakusema maneno ya mwisho mwisho. Maneno ya mwisho mwisho wajua ni yapi? Aya ya 48 ya Surat Ibrahim. Kuna sura nzima iliitwa Surat Ibrahim, na ndiyo kauli ya mwisho inshallah kwenye darasa yetu hii. Naona dakika 32 zimeingia baada ya saa 11. Allah Jalla Jalaluhu anasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat. Kumbukeni siku ambayo itabadilisha ardhi iwe aina nyingine isiyokuwa hii mnayojua nyinyi, was-samawat, na mbingu kadhalika. Mwenyezi Mungu atabadilisha, alete kitu chengine kipya.
ambacho walikuwa hakuna, mbingu na ardhi, mbingu mpya na ardhi mpya. Hiyo ni kazi ataifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabarazu lillah, na watu watajitokeza mbele ya Mwenyezi Mungu alwahid alqahar, wakifufuka kutoka makaburini. Chambilecho wa Qur'ani, fa innama hiya zajratun wa fa idahum bisahira. As-sahira al-ardhu al-jadida, ardhi mpya. Kija kifufuka kiangalia hivi, sio ile aliyokuweko, nyingine kabisa. Yeye hajui yatokapi wala haijui ile yatoka wapi. Kajiona kwenye kitu kipya kabisa, bado tu angojee hesabu yake. Lakini akifufuka binadamu anajikuta katika kitu kipya kabisa. Hayo maneno ya Mwenyezi Mungu siyasahau. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Katika surati an-Nazi'at, fa innama hiya zajratun wahida fa idha hum is-sahira. Nini sahira? Ukiulizwa sema ardhi mpya, kitu kipya kabisa ambacho hatujakiona katika maisha yetu. Ili tukaishi vizuri katika kitu kipya, tunahitajia mambo mazuri tufanye na sisi duniani hapa, ili kikija hicho kitu kipya tupate kuishi pahali pazuri, kwa sababu kuna pepo huko, kuna na nini, kuna na moto. Nafikiri kwa haya machache leo inatosha. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuyasikiliza mawaidha na kufuata yaliyo mema inshallah.